Na Chuo Kikuu cha Kenyatta kimetoa msaada wa fedha kwa familia za wanafunzi waliopoteza maisha yao katika ajali ya barabarani iliyohusisha basi la chuo hicho. Kulingana na makamu chansela Profesa Paul Wainaina, kila familia imepata fidia kama pole kwa kupoteza wapendwa wao. Aidha, Profesa Wainaina amewahimiza marafiki na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta kuendelea kuziweka familia hizo kwa maombi.
Usimamizi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta kupitia makamu chansela Profesa Paul K. Wainaina kimetoa msaada wa shilingi 180,000 kwa familia za wanafunzi walioangamia na ajali ya barabarani tarehe 18 mwezi Machi. Kwa mujibu wake Profesa Wainaina, chuo kikuu kwa jumla kimeomboleza vifo hivyo, akiweka wazi kuwa fedha hizo zilizotolewa ni kwa hisani yake Rais William Ruto aliyetoa mchango wa milioni 2.
Whatever small support we are going to get, this will go directly towards the event that took place, the incidents at Maungu near Voi. So before we do that, we want to say there are so many people who are assisting us, who have assisted us. We are fundraising. We are reaching out.
Profesa Wainaina amewapongeza wazazi kwa kuonesha ustahimilivu wakati huu mgumu. Vilevile, Wainaina ameeleza kuwa wanafunzi 8 waliojeruhiwa wako katika hali sawa, aidha 3 kati ya hao bado hawajatoka hospitalini, huku mmoja akiwa katika hali mahututi bali anaendelea kuhudumiwa.
As we are doing the burials, we had so many students, 18 in number, hospitalized. Those students, since that time, most of them have gone away. They are recuperating at home, only coming when they are required to come for checkup. But again, because of trying to cut cost, after surgery, some of them are requested to also have recuperation at the hospital. But we transferred these students to Kenyatta University Health Clinic, about 8 of them.
Profesa Wanjohi Waceke DVC Academic ameomboleza na familia hizo huku akieleza kuwa chuo kikuu cha Kenyatta kitaendelea kusaidia familia kihisia.
And as we are talking, we still have 3 there.
But the little things that we are doing are just to support, keep reminding you that we are together in this space. Keep reminding you that we have not disconnected just because you have buried your loved ones. And so we continue remaining together because this is something that has never happened in this university for the duration of time that I've been here. And finally, there are questions that we ask, and there are questions we continue to ask. But there is no one, not a single one, has the answers.
Kiongozi wa wanafunzi kwa upande wake ameeleza kuwa mipango imewekwa kuhakikisha kuwa manusura wanapokea mawaidha ili waweze kutulia kimawazo.
Actually got to have peer counselors amongst ourselves that actually get to speak to these students on a frequent basis. And you see, having peer-to-peer engagements at times allows someone to actually get to calm down and realize that it was just a mere accident, and actually get to embrace the fact that for now, what is most important is actually life.
Wazazi wa waathirika hao hawakuachwa nyuma wakishukuru KU kwa kusimama na wao wakati huu mgumu kwa kuwasaidia kifedha na kihisia.
And because it happened the way it happened, let us continue trusting God for everything. So mine is very simple, to thank the institution for the support that they have given us since this thing happened. They have worked with us together, Mrs. Moria and the KU fraternity. When we were burying my son, They came up to Nyeri. We come from Nyeri, and we thank all of you. So mine is to thank you and to say that may God bless you even as we continue.
Ajali hiyo ilitokea mwishoni mwa mwezi uliopita katika eneo la Maungu karibu na Voi katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Ilichukua maisha ya wanafunzi 11 huku wengine wakiachwa na majeraha. Edward Nyamo, Runinga KU.